Tuipindue ikuwe ya kisiasa. Tutafaulu na njia kubwa sana. Na ningetaka kuambia watu wetu wa Ukambani, wakati ni sasa. Yangu ni maombi, msimame nyuma ya kiongozi wenu na muungane na mumshikilie, kwa sababu kiongozi anafaulu kwa sababu ya kushikiliwa. Ndio yeye pia apate nafasi ya kutoka nje ya Ukambani kutafuta marafiki. Pale nyumbani ashikiliwe na ashikiliwe vizuri, na watu wajiandikishe na waongee lugha moja, na yeye atembee na sisi kwingine, tutafute marafiki, tuungane pamoja, na tukiungana pamoja bila shaka tutafaulu. Na kwa hivyo niseme ile uamuzi viongozi wenu wamechukua ya kuungana na sisi na Wakenya wengine ni mwelekeo mzuri, because ile mumejaribu pale mbele mumekwama, na ndio unaona madharau kwa nchi ya Ukambani na kumdharau Kalonzo. Umeona juzi rais akitukana Wakamba kusema hao ni wakulima ya dengu, kukosea jamii heshima, kwa sababu wanaona nyinyi tu ni watu hamfai, kwa sababu kila mwaka mumeweka kura, mumetengwa. Sasa anaona nyinyi ni watu hana haja na nyinyi, anadharau kiongozi wenu, anadharau jamii. Hii ndio maneno tunataka tujiandikishe kura, ndio hata huyu rais tufundishe hii adabu, awache kutukana jamii, awache kutukana viongozi. Na njia ya kufanya hivyo ni kujiandikisha kwa wingi na kushikana na wengine, ndio siku ingine aheshimu watu ya Ukambani. Hii madharau inatokana kwa sababu kila mwaka mumetumika vibaya na mumesahaulika. Sasa yeye anakaa anaona nyinyi ni watu hamuna haja, hamuna heshima, anaongea juu yenu vile anataka. Kwa hivyo njia ya kutafutia jamii heshima ni kujiandikisha kwa wingi na kutafuta marafiki wa ukweli. Sisi tuko na rekodi nzuri sana ya kwamba sisi ni marafiki ya ukweli. Huyu William Ruto aliunga Rais Uhuru Kenyatta mkono, na sisi tukamwahidi tutaunga yeye mkono, na tulimuunga mkono, na yeye si wetu. Na siku hizi anatutukana, anatuita sisi wa kabila, na tukimpigia kura hakuwa anasema sisi ni wa kabila, tukampigia kura. Kufika pale.